Ibraah ameamua kununua ugomvi wa Harmonize na RayVanny. Unakumbuka kile ambacho alikiandika jana kwenye akaunti yake ya Instagram akisema kwamba unataka kujibiwa na tembo wakati nyati humwezi. So yeye hapa amejipa nafasi ya nyati. Kwa hiyo ni kama ameamua kuinunua hii vita na kumtetea bosi wake. Sasa tayari amekwisha toa diss track yake ambayo ameita Hayakuhusu, ngoma ambayo kiukweli sasa hivi ina trend sana mtandaoni kutokana na vitu vizito ambavyo Ibraah ameviongea humu ndani. Kiukweli amewasurprise watu wengi. Ukiangalia umri wake kwenye muziki, lakini namna alivyo na hivi ambavyo amevimba ni vitu vizito kweli kweli. Sasa kwenye verse ya kwanza Ibraah anaanza akisema, kutaka kulea wakati unalelewa lazima uvunjie watu wazima heshima. Punguza mazoea, unajifanya unakea wakati umemtelekeza FAHYMA. Achana na waliokutangulia wakati kesho yako hujui utakapoangukia. Unaweza Wasafi ukatimuliwa na Konde Gang ukaja kusainiwa. Unashindana na mwanajeshi ambaye vita alianza baba yako na hawezi. Msalimie kiparandezi, mwambie hata kikesha kwa sangoma katu hanimezi. Nyimbo kaimbiwa Kajala, karoka na kupwitapwita, acha papara. Nasikia unachimba mikwara, hauna chochote wewe imebuma chakula. Mapenzi ya Konde na Kajala yanakuhusu nini kaka wewe? Hayakuhusu. Hata wakiongea video call na Paula lakini si mwanae, hayakuhusu. We njoo ukomae na muziki, ona wakina Chinga tuna hiti. Tumeanza jana hatushikiki, mbona Sound from Africa haisikiki imebuma. Mambo ya kuhonga waandishi wa habari nyie mmezoea, tunawajua. Hata YouTube zetu mnapochokonoa si tunawajua, tunawajua. Kama vipaji mnavyo, sasa wivu wa nini? Tufanye kazi na tusonge mbele. Kama vipaji mnavyo na mnajiamini, ya nini sasa kupiga kelele? Wakina Lokole si wanawaposti sababu ndio machawa wao. Kila siku wanawapromoti ili wasikose raha zao. Chonde mrudie FAHYMA ukamtunze mwanao, yasiwe ya mzee Abduli na Nasibu. Kumbuka kujinyima usimsahau mwanao, baadaye ya kutunze usipate aibu. Mapenzi ya Konde na Kajala yanakuhusu nini kaka wewe? Hayakuhusu. Hata wakiongea video call na Paula si mwanae, hayakuhusu. We njoo ukomae na muziki, hayakuhusu. Mbona wakina Chinga tuna hiti, hayakuhusu. Tumeanza jana hatushikiki, mbona Sound from Africa haisikiki imebuma. So hayo ni mashairi ambayo Ibraah ameyaimba kwenye diss track inayokwenda kwa RayVanny na ngoma inaitwa Hayakuhusu. Unafahamu jana kama nilivyosema aliweka kabisa wazi kwenye akaunti yake ya Instagram picha ya RayVanny na kuandika ujumbe ambao moja kwa moja ni kuashiria kwamba anataka kuinunua vita ya RayVanny na Harmonize. Na unaelewa tangu RayVanny aandike yale ambayo aliandika, Harmonize hajamjibu lolote lile. Zaidi tu alichokifanya Harmonize ni kuelezea na kumuimbia Kajala pamoja na Paula. Sasa Ibraah hapa ameingia front kumtetea bosi wake wa Konde Gang ambaye ndo Harmonize, na ndio maana yeye amechukua jukumu sasa la kumdiss RayVanny. Na umeona mashairi ambayo ameandika kiukweli yamewasurprise watu wengi. Sikuweza kuamini kama Ibraah anaweza kuwa na guts za kuandika vitu kama hivi. Kwanza ukielewa alivyo ye mwenyewe ni mtu fulani ambaye ana sura fulani ya upole sana, lakini namna ambavyo amekuwa aggressive kwenye hii ngoma ni kitu ambacho kiukweli kimenishangaza hata mimi. Nilikuwa napitia hata kwenye comments, naona the way ambavyo watu wana react tofauti na vile ambavyo walitarajia. Hawakudhani kama Ibraah anaweza kuwa na ujasiri wa kuandika vitu kama hivi kwa RayVanny ambaye tunaelewa amemzidi vitu vingi, amemtangulia kimuziki na ni kama kaka kwake, au sio? Lakini hapa unaona kabisa ameuvua ule ukaka na kumchana bila kumuonea haya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli sasa hivi vinapata nafasi kubwa na kuzungumza huko mtandaoni. Napitia hapa YouTube kwa sababu mpaka naifanya hii story, hii ngoma ina dakika zaidi ya 30. I mean, sasa hivi ni dakika 39, imeshapata views 42,000 na namba ya views inazidi kusogea ikiwa na zaidi ya comments 2400. Haraka haraka nitasoma comments za watu ambao wamesikiliza hii ngoma upate tu reaction. Kuna huyu anaitwa DN Design ameandika, wewe bado mtoto mchanga, ungenyamaza kabisa. Haya maneno unanena kuna siku itakukamata shingoni, ungewaacha wagombane wenyewe, wanajuana sana. Kuna huyu anaitwa Fante Boy ameandika, nimechelewa ila gonga like nyingi sana kama unamkubali Ibraah. Huyu anaitwa Nelly Ains ameandika, nakubali kaka, waambie hawatuwezi sisi majeshi. Bakari Lingamba ameandika, Chinga acha ubwege, hii ngoma ni kali bwana ebo. Nasib ameandika, unaingilia mambo ambayo hayakuhusu, unatafuta kiki na wewe, gonga like kama anatafuta kiki. Manuel Tony ameandika, ala, Wakenya tunaelewana hapa. Daniel Mkama ameandika hapa, mie nimekuja kusikiza nyimbo kali ni ipi na nimegundua hii ipo nafasi ya pili baada ya Rayvanny. Anyway, ni mtazamo wake. Shabii Bosco ameandika mziki mgumu sana. Haida Hachimo ameandika alosikia eti umemtelekeza FAHYMA akiongea na Paula video call, sasa si mwanae umsalimie kipara ndezi. Mbona Insta kunoga jamani. Mwingine ameandika, anaitwa Bakari Bakari ameandika leo nimekuvulia kofia mdogo wangu, yani kama ni kipigo umewachakaza wote mbaya mbona. Haya, huyu anaitwa DJ D Slash ameandika tunajua utunzi wa Harmonize sana. So hapa anamaanisha kwamba Harmonize katunga, sawa. Maneno Mfaume ameandika da, sijui hata niseme nini, Ibraah ni zaidi ya mwanamuziki, hongera sana. Lucky Music 93 ameandika dogo anaimba ise. Sandi ameandika anyway. Alex Aidan ameandika we dogo, kumbe akili yako kama korosho tu na babako ataenda next level, ng'ombe wewe. Emmanuel ameandika du, siamini ninachokisikia, dogo umeandika mashairi konzi sana humu ndani, wewe ndio namba moja kwangu mimi. Haya, huyu anaitwa Alex Ray ameandika mashairi ulioandika ni makubwa kukuzidi, umefunika diss track zote, kwangu mimi hii ndio namba moja, ya pili ni Vibaya na ya tatu ni ya kwake Rayvanny. Haya, Chidi Masori ameandika nyimbo kali, ila angalia tu usije ukashindwa bifu kaka. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweka kwenye hii video ya ngoma hii ya Ibraah ambayo inaitwa Hayakuhusu, ngoma ambayo ni diss track maalum kwa Rayvanny. Una mtazamo gani? Umesikia haya ambayo nimekusomea hapa na pengine umeshaisikiliza hii ngoma, niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.